Lakini siku ya leo anaonekanika mwanaume mmoja hivi juu kabisa ya ghorofa akiwa ameshika sniper na lengo moja tu ni kuweza kumdungua mtu ambaye yuko chini kabisa. Haikujulikana sababu hasa kwa nini anamdungua mtu huyu, lakini kumbe bana risasi alikuwa akifyatua haikuwa risasi ya kawaida, ilienda katua katika kifua cha mwamba, na huyu jamaa baada ya kutoa ile risasi akajikuta anampenda huyu mwanamke ambaye yuko mbele yake na akashindwa kabisa kujizuia. Kisha akawa anatamka kwa nguvu sana na kusema kwamba nakupenda sana wewe mwanamke. Alipokuwa akiongea hivyo watu wote walibaki wamesimama na kushangaa, huyu jamaa kwa nini anamtongoza bidada kwa sauti namna ile? Lakini huyu sniper ambaye yuko juu kabisa ya ghorofa akawa amemlenga na yule mwanamke baada ya kuambiwa kwamba anapendwa, na yule mwanamke akajikuta ameanza kumpenda sana huyu jamaa, wakashindwa kujizuia, na mwisho wa siku akajikuta wanapiga romance mbele ya watu wote na wakasema kuwa wanapendana. Na mwisho wa siku msimuliaji anasema kwamba huyu jamaa anaitwa Sangya, ni malaika wa upendo katika dunia na anatumia hiyo bunduki yake kuwakutanisha watu ambao wanastahili kuwa pamoja katika maisha yao. Na msimuliaji anaongezea kwa kusema kwamba hii inatokea pindi unapogundua kwamba umekutana na mtu na ghafla tu unajikuta umeanza kumpenda. Mara nyingi malaika huyu ndo anafanya kazi hiyo. Kumeanza kuchangamka. Sijajua kwa rafiki yangu Ibra, sijajua kama na ugomvi na huyu malaika kwa sababu kila chimbo analokwenda kurusha ndoano basi huwa hatoki na samaki. Mwamba Sangyang huyu malaika wa upendo anapomaliza shughuli zake huwa anatimba magetoni mahali ambapo anakaa na malaika wenzake kama wote. Na miongoni mwa kitu kinachomkera sana anapokuwa yuko jirani na hawa malaika wenzake ni kwamba wako rafu sana. Yaani wanaweza kala chips na wakaweka pale maganda ovyo ovyo tu, kila kitu kiko rafu rafu. Leo akataka kuanza kuwawakia. Ghafla tu kuna mbwa ambaye alikuwa ameketi kwenye sofa akabadilika na kuwa mtu. Alitamani hata kuwatembezea makwenzi moja baada ya mwingine, lakini baadaye akafikiria akaona sio mbaya bana, kwa sababu ni wadogo zangu, ikabidi kufanya usafi kwa niaba yao. Lakini akamwambia kwamba sipendi sana mnavyoweka vitu vinakuwa rafu rafu hapa ndani. Huyu msichana mrembo mwenye sura ya kumvutia mwanaume yeyote aliyeweza kukamilika ana umri zaidi ya miaka 40. Ajabu ni kwamba hajawahi kuingia katika mahusiano kutoka alipokuwa mdogo mpaka umri huu wa miaka 40 na kuendelea. Hata yeye anatamani sana kuingia katika mahusiano siku moja na aweze kudumu, ila kitu cha kutisha ni kwamba kila mwanaume anaingia naye katika mahusiano anapitia balaa zito. Historia mbaya ya maisha yake inaanzia pindi alipokuwa na umri wa miaka 4 tu. Kuna kijana mmoja alifanikiwa kumpenda, na huyu kijana akawa amemtongoza bidada kwa kumwambia kuwa nakupenda, ile kitoto kitoto namna fulani hivi, lakini dogo alipoweza kutamka tu hayo maneno akajikuta anapata ajali na kuvunjika kidole. Kutokea umri huo wa miaka 4, kila kijana alikuwa akimtongoza, basi alikuwa akiishia kupata majanga tu, na wengine walikuwa akipata ulemavu wa kudumu. Lakini alipofikisha umri wa miaka 17, kuna kijana mwingine ambaye yeye alikuwa amempenda sana, lakini huyu kijana alipokuja kumtongoza naye akapigwa na radi mpaka akafa. Alipofikisha umri wa miaka 21, kuna kijana mmoja aliweza kuonesha dalili za kuanza kumtaka. Bidada akamwahi huyu kijana na kumwambia kwamba bana, mimi na majanga yangu, kama tu utakuja kunipenda basi usije ukajaribu kufanya jambo hilo wala kunitamkia. Lakini yule kijana akasema kwamba yeye yuko tayari kwa lolote lile. Jamaa hakutaka kutamka kwamba anampenda bidada, ila akataka kumvisha pete ya uchumba moja kwa moja. Ajabu ni kwamba wakati anakunywa kinywaji chake akashangaa kuwa eti akawa ameinywa ile pete. Akaona kwamba bidada ana balaa zito huyu, mwisho wa siku akawa ameachana naye. Kutokea mwanaume huyu alipoweza kuumia kwa kumpenda bidada, basi bidada akaapa kwamba hatowahi kumuumiza mwanaume yeyote yule katika maisha yake, na akahamisha mapenzi yake kuhamishia kwa wanyama. Mwisho wa siku bana akawa anashinda na wanyama muda wote, na akafungua kliniki ndogo ya kuweza kuwatibia wanyama kwa sababu alikuwa amesomea udaktari wa mifugo. Na bidada huyu mrembo anafahamika kwa jina la Joanna. Sasa tukirudi katika jumba la malaika, hawa malaika wenzake ni jeuri sana na hawamheshimu kabisa, na historia ya haya yote yanaweza kutokea yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameyasababisha miaka 1000 iliyoweza kupita nyuma. Sangyang pamoja na malaika wenzake walikuwa wakifanya misheni moja tu, kuwaondoa watu duniani, walikuwa ni malaika wa vifo. Lakini kwa bahati mbaya sana Sangyang alikuwa akimpenda binadamu mmoja katika hii dunia, na ile siku ambapo ilikuwa ni mission ya kuweza kumwangamiza huyo bidada, yeye alikwenda kuzuia mishale isiweze kumuua huyu mwanamke. Na kitendo hiki cha kupinga mapenzi ya Mungu wao yasiweze kutimia ilikuwa ni kitu ni kosa kubwa sana. Mwisho wa siku akapewa adhabu ya kwamba kila siku atakuwa akirusha mishale ya kuunganisha watu, na mmoja wao akapewa laana kubwa zaidi na kubadilishwa kuwa dogidogi. Aisee, hii ilikuwa ni mbaya sana na iliwakelaga sana. Na kutokea wakati huo basi walikuwa wakimuendesha sana mwamba Sangyang kwa sababu ndiye aliweza kusababisha wao waweze kupata madhara hayo. Dada Joanna katika hospitali yake ya wanyama kila siku analetewa mifugo ambayo ni mizima kabisa, na akawa anajiuliza ni kwa nini mnaletea mifugo hii, lakini kumbe wanaume wote walikuwa wakileta hii mifugo walikuwa wanaleta kwa lengo moja tu la kutaka kuja kumtongoza bidada, ila wakawa wanaingilia gia ya kwamba wanaleta mifugo iweze kutibiwa. Na katika hospitali ya Joanna jambo la kushangaza ni kwamba wanaweza kaja wateja wawili tu wa kike na wa kiume wakaja 20 ndani ya siku moja. Jambo hili limekuwa likimtesa sana bidada kwa muda mrefu, na mwisho wa siku bana huwa anatembelea tembelea waganga mbalimbali, na siku ya leo alikuwa amemtembelea mganga mmoja ambaye alimwambia kwamba kuna kosa kubwa sana umewahi kulifanya, umri wa miaka 1000 iliweza kupita, na akamweleza wazi kwamba katika miaka hiyo 1000 aliweza kufanya kosa. Hii sio mara yake ya kwanza kuzaliwa, bali miaka 500 mbele aliweza kuzaliwa tena, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kutoka alipokuwa amezaliwa mpaka alikuja kufa alikuwa hajawahi kuingia katika mahusiano. Na kosa kubwa aliyokuwa amelifanya kipindi hicho ni kutembea na mtu ambaye sio binadamu, na alipewa adhabu ya kwamba hatowahi kuja kupata mwanaume yeyote yule wa kudeti naye mpaka atakapokuja kujitokeza mtu sahihi katika miaka ya mbeleni. Bidada alianza kumuomba msamaha huyu mganga kwamba amsamehe kutokea katika laana hiyo, lakini mganga akasema kuwa yeye ameweza kuyaona tu hayo, ila mtu anayeweza kumsamehe anapatikanika katika milima ya Olhon, na akamwagiza bidada kutembelea milima hiyo nyakati za jioni sana, wakati jua linaelekea kupoa, na Hapo ataweza kukutana na mtu huyo, lakini ahakikishe kwamba atakuwa akitazama upande wa magharibi. Mganga akaeleza kwamba atakapokutana na huyo mtu ahakikishe anamuomba msamaha, na mtu huyo akishamsamehe basi kuanzia hapo atakuwa na bahati ya kuweza kukutana na mwanaume yoyote yule, na huyo mwanaume atakuwa hapati madhara tena. Kwa bidada Joanna ilikuwa ni habari njema, lakini kwa namna ambavyo amehangaika kwa waganga wa kienyeji na wengi walikuwa wakimwambia habari za uongo uongo, na mwisho wa siku hakupata mafanikio, rafiki yake akaamini kwamba huenda hata huyu mganga ni yale yale. Akamtoa bidada na kumwambia kuwa huenda ni matapeli wale wale. Lakini wakati wanaondoka, huyu mganga akasema kwamba kama mnahisi mimi ni muongo, watu watatu watakuwa wamekufa na mmoja atakuwa mzima, ondokeni na maneno hayo. Kisha akataja namba akisema kwamba 24943, akawaacha kina dada waweze kuondoka. Sasa ile time wanarudi nyumbani, wakaendelea kujadili njiani na kusema kwamba waganga wa siku hizi ni waongo sana, hivyo waganga wa kweli wamekuwepo hapa duniani. Mwisho wa siku bana, kuna ajali mbaya ikawa imetokea mbele yao, na alipoweza kutazama akagundua kuwa watu watatu ndani yake walikuwa wamekufa na mmoja akawa yuko hai. Katika kuangalia plate number akagundua kwamba ni 24943. Hapa ndipo bidada Joanna akashtukia kwamba yule mganga alikuwa akiongea mambo ya kweli, na ili kuwadhibitishia yote ndio maana akawatajia hata tukio la ajali ambayo itakwenda kutokea mbele yao kwa dakika chache tu mbele yao. Ikabidi bidada Joanna arudi haraka sana kwa mganga, lakini alipoweza kufika hapa kilingeni akashangaa kuona kwamba mganga alikuwa ni wa kike, na akisema kwamba mbona mjajapo hapa ofisini hata kidogo, na mimi nilikuwepo kutokea asubuhi. Na hapa ndipo bidada Joanna akashtuka kwamba huenda yule mtu alikuwa ametumwa na Mungu kwa lengo la kumuonesha njia sahihi ya yeye kuweza kutatua changamoto yake inayomsumbua, na ni kweli alikuwa akimwomba Mungu siku nyingi aweze kupata njia ya kutatua matatizo yake. Kufikia hapa bidada akaanza kuiamini yale maneno ya mganga. Moja kwa moja kesho yake akatimba katika vilele vya mlima, na kila siku akawa anaelekea huko kufanya toba na kuendelea kuomba msamaha katika makosa alikuwa amefanya miaka 1000 iliyoweza kupita nyuma. Kwa zaidi ya wiki mbili mfululizo alikuwa akitimba katika maeneo hayo ya milima na kuendelea kufanya toba kila siku. Lakini siku ya leo alipishana na mwanaume ambaye alitokea kutetemesha moyo wake. Alikuwa si mwingine bali ni Mwamba Sangyang. Alisemea kimoyomoyo kwamba kama ningelikuwa sina mabalaa na mikosi, basi huyu mwanaume angenifaa sana, kwa sababu ni mwanaume mzuri kuliko hata wanawake. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mwamba Sangyang akawa ametimba katika eneo lile lile ambapo bidada alikuwa ametoka kufanya toba, naye alikuja na maua, na katika siku hii ya leo alikuja katika kumkumbuka mtu wake ambaye alikuwa amempendaga kipindi cha zamani sana, na si miaka mingi kabisa, ni miaka kama 500 iliyoweza kupita nyuma. Mwanamke mmoja alikuwa anafahamika kama Mina, alikuwa akipendwa sana na huyu jamaa ambaye anafahamika kama Sangyang, na jamaa alimpotezaga mwanamke huyu kimasiara kabisa. Bidada Mina alikuwa ni mwanafunzi wa high school na mara nyingi alikuwa akikutana na Mwamba katika maeneo fulani vya milima, lakini kwa bahati mbaya siku moja Mwamba wakati ameelekea kukutana na bidada akashangaa kuona kwamba kuna taarifa katika maeneo ya mapoli kwamba kuna wanafunzi wawili wameweza kuuliwa. Na kutokea wakati huo Mwamba Sangyang alikuwa akijilaumu sana kwa kusema kwamba ameshindwa kabisa kuweza kumlinda bidada, na kuanzia wakati huo alikuwa akija katika maeneo haya na kuleta maua, ishara ya kwamba alikuwa akimwomba msamaha mwanamke huyo alikuwa amempoteza kwa bahati mbaya. Mwamba Sangyang alifanya ibada ile kuanzia mida ya saa 12 jioni mpaka mida ya saa 3 usiku, lakini wakati anatoka katika maeneo hayo ya milima akiwa amepaki gari yake sehemu fulani hivi, akagundua kwamba kuna gari nyingine ilikuwa imepaki mbele yake. Kando kidogo ya maeneo hayo kulikuwa kuna baa fulani, akaamini kwamba mtu aliyekuwa amepaki hiyo gari alikuwa yuko katika baa hii. Mwamba alipoingia baa hakutaka kabisa kusalimia kwa sababu walevi wanaga nidhamu, na yeye akaamua kwenda nao hivyo hivyo. Akaanza kusema kwamba ni nani amepaki gari mbele ya gari yangu? Lakini wakati huo ndani ya hiyo baa alikuwepo bidada Joanna ambaye alikuwa amelewa sana, na alipoweza kumtazama jamaa akasema kuwa huyu ndio mwanaume handsome ambaye nilikuwa nimemuona katika milima. Dau jamaa nimetokea kumpenda sana. Kisha akawa amesimama na kusema, wewe kaka handsome, kama nisingekuwa na mikosi na wanaume, aki naahidi kwamba nisingeweza kukuacha katika maisha yangu, ningekupenda mpaka hatua yangu ya mwisho. Sema nina mikosi. Bidada akawa ameanguka chini. Ilikiwa baa hii kuona kwamba bidada alikuwa ameanguka chini mbele ya Mwamba, ikabidi kumwambia jamaa kwamba naomba umbebe huyo mwanamke na umtoe katika maeneo haya. Sisi hatuna walevi ambao wanalewa mpaka wanashindwa kurudi nyumbani kwao. Haraka sana mtoe girlfriend wako katika maeneo haya. Lakini Mwamba Sangyang akasema kwamba yeye hamjui huyu bidada, ndio kwa mara ya kwanza anamuona katika maeneo haya. Lakini walevi wengine wakawa wamenyenyuka na kuanza kusema bana, mnajuana bana, mbebe girlfriend wako uweze mtoe katika maeneo haya haraka sana, hatutaki matatizo hapa ndani. Mmiliki wa baa akasema kwamba atawapigia simu polisi kueleza kwamba ameweza kuja na mwanamke hapa anataka kumtelekeza. Mwamba hakuwa na namna yoyote, ikabidi basi kumchukua bidada na kuweza kuondoka naye katika mitaa hii, na akalipia gharama zote ambazo bidada ameweza kuzitumia katika mgawa huu. Moja kwa moja akampeleka katika kituo cha polisi, kisha akasema kwamba amemwokota bidada akiwa amelewa chakali chakali yani. Lakini Mwamba Sangyang wakati anatoka katika hicho kituo cha polisi alishangaa kuona kwamba kuna gari moja hivi ilikuwa inataka kuondoka, lakini nyuma yake kulikuwa kuna kimbwa fulani kilikuwa kikifuata gari hii. Mmiliki wa mbwa huyu alikuwa anakwenda kumtelekeza mbwa wake katika maeneo ya polisi, kitu ambacho kikamhuzunisha sana Mwamba Sangyang na kuona kwamba huu ni ukatili ulioweza kukisiri, kwani mbwa aliendelea kumfuatilia Mwamba kinyume nyume. Baadaye jamaa akaenda kuizuia ile gari kwa mbele na kisha akaipiga risasi ambazo zikatengeneza minyororo fulani katika maeneo ya matairi, yani kuizuia gari isiweze kutembea hata kidogo. Baada ya hapo Mwamba Sangyang akamchukua ile mbwa na kumbeba katika mabega yake, kisha akaenda mbele akiona akapiga risasi nyingine ambayo ikaenda kumpata jamaa katika kifua. Hii risasi ikaenda kutengeneza mapenzi makubwa sana kati yake huyu jamaa na huyu mbwa. Kwa jamaa akaanza kumpenda sana huyu mbwa. Na baada ya kuyafanya hayo, Mwamba Sangyang anakuwa ametimiza ahadi yake ambayo amepewa kazi duniani kuhakikisha kwamba anatengeneza mapenzi miongoni mwa watu ambao wanastahili kupendana, lakini pia hata watu ambao wanachukia viumbe yeye anaweza akayatengeneza mapenzi upya. Nakumbusha tu kwamba mfumo huu wa maisha ambao Mwamba anauishi ni adhabu kutokana na kwamba aliwahi kuingia kwenye mapenzi na mwanamke mmoja ambaye ni binadamu, kitu ambacho kilikuwa ni kosa kubwa.
Kubwa sana na wakapewa adhabu, hata wenzake wengine walibadilishwa kuwa madogidogi. Unadhani episode ya pili itakwenda kutoa majibu yapi? Ni kusitu kwamba gusa alama ya kulike mpaka tutakapofikisha like 100 tu, basi natoa episode ya pili. Kumbuka kwamba hii tamthilia tunaanza mwanzoni mpaka mwisho ndani ya siku moja. Lakini pia kama una tangazo lako la biashara au huduma ambayo unaifanya na ungetamani kutangaza nasi, ni vyema ukaja inbox kupitia namba ya simu unaweza kuiona chini ya skrini yako na utapatiwa gharama kamili kabisa ya kuweza kujitangaza nasi. Kumbuka kwamba tuko katika punguzo kubwa sana la matangazo yetu kwa kipindi cha mwezi mzima, miezi 6 mpaka mwaka mzima.
Mpenzi we, usiwe na mashaka, ingawa mashida, kesho tutatoboa. Nikiwa kwa raha, tufurahi pamoja, na ninapolia, wewe wanipa faraja.